Hello, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Beauty Training Center. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kusubscribe channel yetu. Pia gusa alama ya kitufe cha kengele ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozirusha. Jumapili iliyopita tuliweza kufundisha jinsi ya kufunga rollers za miba na leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kufunga rollers za mfuniko. Lakini Ijumaa tuta surprise, tutawaletea video nzuri kabisa. Fuatilia channel yetu ili ujue ni kitu gani ambacho tutawaletea siku ya Ijumaa. Haya, unapotaka kufunga rollers za mfuniko, kwanza utamosha mteja wako, na baada ya kumosha mteja wako kama kawaida tutampaka pink lotion. Jamani, nimesema pink lotion, kazi ya pink lotion ni kusaidia nywele ya mteja iweze kung'aa, lakini pia utapaka bila kuikamatia upande nani sehemu moja, utapaka kama utaisambaza kama jinsi ambavyo unaona nimeisambaza hapo, na kisha utaisugua vizuri ili iweze kuingia kwenye ngozi ya mteja. Kisha baada ya hapo tutamchana mteja wetu nywele zake ili zinyooke vizuri. Mara nyingi sana tunapochana tunaanzia kuchana nyuma, na wakati unachana nywele za mteja basi jitahidi tu kuzibembeleza, usizichane kwa nguvu, maana ukichana kwa nguvu zitakatika. Kwa hiyo utazibembeleza vizuri kabisa, jitahidi kuzichana vizuri ili zisikatike. Sasa ufungaji huu kidogo yenyewe ni tofauti. Tufuatilie mwanzo wa video hii mpaka mwisho, utaweza kunufaika na masomo yetu. Ukishamaliza kuchana kama hivyo, utachukua kitana kidogo na utaanza kukata. Mara nyingi sana rollers za mfuniko huwa ni rollers za mawimbi. Kwa hiyo wakati unazifunga, basi hakikisha umeshaelewa ni staili gani ambayo mteja wako ataichana. Nitaanza na rollers ya miba hapo. Kwa hiyo ambaye hujaona video yetu jinsi ya kufunga hizi rollers za miba, basi angalia video za nyuma utaweza kuona jinsi ya kufunga rollers za miba. Kwa nini tunaweka rollers ya miba hapa? Ili hapa pasiweke bonde pakatusumbua wakati wa kustyle nywele zetu. Lakini unaweza kuweka rollers ya miba au unaweza kuchukua rollers ya mfuniko ukaigeuzia mbele. Kwa hiyo tuta seti kama hivi. Utakata upande huu, utakata na upande huu. Utaingiza kitana chako mpaka mwisho kwenye ule mstari ambao umeupasua, na kisha utakiinua kidogo, alafu utashika hapa na hapa na utatenganisha nywele zako. Utachana nywele zako vizuri. Baada ya kuchana hizi nywele, utazisogeza ziweze kukaa pamoja kama jinsi ambavyo unaona nimezisogeza hapo. Na baada ya hapo utachukua rollers yako ya mfuniko, utaiweka pia juu kabisa sehemu ambayo ncha inaanzia. Hakikisha hautafungia ncha, usifungie ncha. Ukifungia ncha nywele hazikai vizuri, wimbi halishaini, lakini pia hata wakati wa kuchana basi utapata shida. Nitaonyesha tena rollers ya pili na ya tatu ili kwa wewe ambaye hujaelewa kwenye rollers hii, basi kwenye rollers inayofuata utaelewa nini ambacho kinaendelea. Utazikusanya vizuri kama hivyo na utachukua rollers yako utaiweka kama hivi. Hakikisha ina ncha yote imefungwa, na kisha utaanza kuzungusha. Wakati unazungusha, jitahidi kukaza ili wimbi lako pia litoke likiwa limekaza. Basi wakati naendelea kufunga hizi rollers, nipende tu kuambia wale ambao mnatamani kuja kujifunza mafunzo ya urembo, tunapatikana Kimara Korogwe. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu na Kigamboni Feri. Tunafundisha mafunzo mbalimbali ya urembo kama vile kusuka, makeup, hair dressing pamoja na malemba. Lakini tuna kozi ya upambaji kumbi, tuna kozi ya ufundi cherehani na tuna kozi ya keki. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kuja kupata ujuzi mbalimbali, Mamdogo Beauty ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ujuzi wa aina tofauti tofauti. Lakini nzuri zaidi, tunakusaidia kutafuta kazi pindi tu utakapomaliza kujifunza katika chuo chetu. Usisahau kwamba chuo chetu kimesajiliwa. Utakapomaliza tutakusaidia kutafuta kazi, lakini pia tutakupatia cheti chako ambacho kinatambulika kiserikali. Aha. Lakini pia tuna magrupu ya WhatsApp, tunatoa mafunzo WhatsApp. Kwa hiyo ambaye unatamani kujiunga na grupu letu la WhatsApp, tupigie kwa namba ya simu ambayo inapita hapo juu kwenye screen.
Ni 0719 56 97 60. Sasa ukishamaliza kuseti hivi, upande huu tutaziseti kama hivi, huku tutazishusha hivi. Kwa nini tunazishusha? Kwa sababu aidha mteja wetu atataka kuchana wei, tutaweza kumchana, yaani tutaweza kumchana mteja wetu style yoyote, kwa sababu rollers zetu zitakuwa zimeenda kote kote. Sasa hapa mteja ana nywele ndefu na ana nywele fupi. Kwa maana hiyo, ili uweze kupata hizi rollers bila kuanguka, ni lazima rollers yako ielekee huku ambako kuna nywele fupi. Umeona? Kwa mfano, labda tungeshika hii rollers na tukaiseti kama hivi. Hizi nywele zetu zingefanya nini? Zingeanguka, lakini pia zingekataa kufika kama hivi. Kwa hiyo ili zikae vizuri, utamchana mteja wako, nywele zako utazipeleka sehemu ambayo ni fupi, na rollers yako pia utaipelekea sehemu ambayo ni fupi kama hivyo, ili iweze kuingia kwenye nywele ya mteja wako vizuri.